Yamkini umezunguka kwenye makanisa mbalimbali na umekutana na watumishi wengi, lakini hii ni kubwa zaidi.
Lakini hii ni kubwa zaidi. Ni ibada maalum ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2018
Ibada hii ni kwa ajili ya ukombozi wa familia.
Familia.
Utakutana na mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga kutoka kanisa la Omega lililopo Mbezi Beach, Africana.
jijini Dar es Salaam.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega lililopo Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Lengo kuu la kuweza kusema na wewe mtazamaji wangu, nikiwa na dhumuni kuu kwa kukualika kwa ajili ya ibada kubwa kabisa ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2018, itakuwa ni siku ya Jumapili. Mungu ameweza kusema nami kwa ajili ya kuandaa ibada maalum kwa ajili ya ukombozi wa familia. Nikiangalia Biblia kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ile ya 24 ule mstari wa 15, maandiko yanasema, nitasoma kwa jina la Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zetu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama unaishi na mtu yeyote kwenye familia yako, tunakuomba, hata kama sio wa dini, hajaokoka, hana dini, wa dini zote, tunaomba siku hiyo ya tarehe 2 uweze kuja wewe na familia yako. Leo tuna familia nyingi ambazo zimeokoka sawa, lakini unashangaa kuna matatizo ya kujirudia rudia. Mtu ameokoka lakini bado anaweza kuteswa na kansa, pressure, visukari, watoto hawaendi shule. Unashangaa mara kaishia njiani, mara hiki. Unashangaa kuna ugumu wa maisha. Mtu anajiuliza, mbona nimeokoka lakini bado maisha yangu ni magumu? Kuokoka ni jambo moja ambalo kila mmoja anapolipokea linamaanisha kwenda mbinguni, lakini kufanikiwa duniani ni mpaka kuna vitu ambavyo vilifanyika kwenye familia zetu, vingine ni kwa siri, wazazi wetu hawawezi kutuambia, wala vizazi vilivyopita hawawezi kutuambia. Jiulize wewe unayenitazama kwenye video hii, yamkini umeokoka hata miaka 10, miaka 5, miaka 6, 7, lakini mbona matatizo bado yanaendelea? Chanzo ni nini? Kuna vitu vya siri ambavyo familia kwa macho ya damu na nyama unaweza usivijue. Kwa unakuta matatizo kwenye familia, huyu sitaki shule, kumbe kuna mtu aliwahi kwenda akafunga familia, hawa watasoma wakafika sehemu fulani, hawa wataenda sehemu fulani. Unakuta pia familia nyingi zina watu, unakuta ni wadada wazuri, mabinti wazuri, wasomi, wanajitunza, lakini unashangaa hakutani hata na mwanaume wa kumwambia labda nitakuoa. Hata akiingia kwenye mahusiano unakuta anakutana na roho za kuishia njiani, disappointment spirit. Anaanzisha mahusiano yanakufa, anaanzisha mahusiano yanakufa, mpaka binti anakata tamaa. Hivi vyote ni roho ambazo zinafanya kazi kwenye familia. Na unaweza ukashangaa ni bibi, sio wote, bibi au babu anasema mke wangu, anakaita kajukuu au katoto, mke wangu. Wewe unafikiri anaita kiutani, kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna muunganiko. Shangani mtoto wako wa kike, huyu mke wangu haolewi, kwa sababu bibi tangu au babu tangu mdogo mtoto wako anamuita mke wangu. Kwa anapotokea mwanaume wa kimwili wa kumuoa, anashangaa anaona sura ya bibi, anaona sura ya babu. Unashangaa mbona mwanangu haolewi? Kumbe kuna siri. Kuna mambo mengi sana ambayo nitayaongelea katika ibada ya tarehe 2 ambayo yanaikumba familia nyingi. Baadhi ya familia unakuta zina matatizo ya magonjwa. Unashangaa ni baba amestaafu. Sasa familia inaanza kukaa vizuri, najua baba amestaafu, hii fedha sasa tutaanza kufanya maendeleo. Kitendo cha baba tu kutoka kwenye ajira na kustaafu, unashangaa kapooza. Mnaanza kumuuguza zile fedha zote za kustaafu. Baba anapelekwa India, anapelekwa huku, matatizo yanaanza kwenye fedha ya baba ya kustaafu au ya mama. Unashangaa inaanza kutibu. Unakuta familia inabaki kwenye matatizo. Mnamaliza kumtibu baba, amefariki.
Mmoja anapata kazi, na sasa familia inaanza kitendo cha kuanza kuingiza kipato kingine, anaanza mgonjwa mwingine. Yule mgonjwa aidha akipona tu, mwezi ujao anaanza mwingine. Kwa unakuta familia ina wafanyakazi wengi, watu wengi ambao wamesoma elimu zao za juu, wamesoma, wanafanya kazi kwenye organization zenye mishahara mikubwa, wana position kubwa ndani ya serikali, lakini unashangaa mbona hii familia haiendelei? Unashangaa nyumba iko vile vile, gari ni lile lile, akikutajia mshahara wake ni mkubwa. Kila akipata mshahara anaambia kijijini mama yako amezidiwa. Hela ikiisha mama anapata nafuu, hela ikiisha mtoto anapata nafuu. Unashangaa miaka nenda rudi, unafanya kazi lakini hakuna matunda yoyote. Unakuta baadhi ya familia Mungu anataka kupitisha baraka fulani kwenye familia, shetani anainua roho ya mafarakano. Na maandiko yanasema Mungu ashuki mahali pa machafuko. Kwa unashangaa mafarakano, mara anaitwa shangazi yetu mchawi, anatengwa, sijui nani kafanya hivi. Unashangaa familia yote iko kwenye mpasuko. Kumbe Mungu alitaka ile familia iungane pamoja ili Mungu ashushe baraka. Na unakuta familia nyingi za hivyo, ile familia inakuwa ina kitu kikubwa sana. Unashangaa familia imepasuka, huyu yuko kule, huyu yuko kule, yani ni kila mmoja yuko kivyake na maisha yake. Hakuna ule muunganiko. Unakuta ile familia ina watoto ambao wana nyota kubwa sana, maana yake wana vipawa vikubwa sana. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anajua hawa watu wakiungana watakuja kufanya kitu kikubwa sana, wataleta impact kubwa sana kwenye jamii. Kwa unashangaa shetani anaivuruga familia. Huyu anasema huyu mwenzangu kafanya hivi, huyu kanikwaza, tusameane, hakuna. Wanajaribu kutengeneza, hakuna. Familia ya hivyo mjijue kabisa. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, akasema, Petro, Petro, angalieni shetani asije akawapepeta kama ngano. Maana yake asije akawatawanya. Kwa unakuta familia nyingi shetani amezitawanya, amezigawa, huyu anamsingizia huyu hiki, anamsingizia huyu hiki. Kwa kumbe wangeungana, ile familia ingekuja kufanya kitu kikubwa sana, aidha cha kuisaidia nchi ya Tanzania au kusaidia ulimwengu au taifa. Ndio maana maandiko yanasema Mungu alimuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema natoka duniani kuzunguka zunguka. Akasema umeona mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana yake shetani ana access ya kuona maisha yetu na kuona baraka zetu. Kwa anachokifanya, anajaribu kumtumia mmoja wenu. Hasa niongelee ili ya mmoja wetu, hasa kwa wanandoa ambao tuna familia, wanandoa wameoana, baba mama, hasa kwa wanandoa. Unashangaa ni wanandoa walikuwa wanakaa vizuri, wanapitia ugumu fulani wa maisha. Unashangaa wanagombana, ugomvi mkubwa mpaka hawasemeshani, mpaka wanaamua kupeana talaka, ama kila mmoja anamwambia basi tuachane, tuachane, na maneno makali mpaka wanatukanana. Shetani anaweza akawavuruga mpaka mkatamani muachane siku hiyo, ukaona kama huyo mke ulikosea au mme ulikosea, sio mme wako kabisa au sio mke wako. Naamini kila familia itapata kitu cha kujifunza siku hiyo, na itakuwa ni ukombozi wa familia zote. Kwa wewe ambaye uko kwenye familia yako, baba, mama, watoto, wafanyakazi wa ndani wa kike na wa kiume, wakata majani, usimwache mtu katika nyumba yako. Sababu hujui huyo unayemwacha siku zote, wewe unaenda kanisani unarudi, unaenda kanisani unarudi, hujui wewe unayemwacha yamkini ana siri fulani ambayo wewe huwezi kuijua. Watu wakisema mara mfanya alikuwa anaishi na house girl, amekuta anajigeuza na anamtesa mtoto, au amejigeuza amekuwa nyoka, amejigeuza na mambo ya kishirikina, ya kichawi. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye familia. Watu wameweza kuajiri ma house girl bila kujua maagano yao walionayo huko walikotoka. Wengine wameajiri ma house boy bila kujua maagano yao waliotoka. Wengine kuna ndugu wako pale kwenye familia bila kujua kuna maagano aidha mtu anayo ya siri. Kwa kuna siri ambayo unaweza ukamwona mtu ni mzuri, umekaa naye anafanya kazi vizuri, anaishi vizuri, anaongea vizuri, lakini kuna siri ambayo hata yeye yamkini hilo agano halijui. Unakuta mfanyakazi ana mamlaka isiyo ya kawaida, mpaka aidha ni mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba anamuogopa mfanyakazi wake wa ndani wakati amemwajiri yeye, ama mfanyakazi wake wa ofisini wakati amemwajiri yeye, ama mfanyakazi wake kwenye eneo la biashara wakati amemwajiri yeye. Hata akiongea anaogopa mpaka hata kumuonya. Unashangaa hii nguvu ya hadi kumuogopa inatoka wapi wakati yeye amemwajiri? Kumbe kuna vitu vya siri ambavyo huyu mfanyakazi anaweza akawa navyo, au mtu wa karibu, au ni ndugu.
Umemwamini kwamba simamia kitu fulani, unamuogopa kuliko hata kuogopa kitu chochote. Unashangaa mtu mwingine anamwamini kijana wake, amemwajiri kwenye biashara, amemwajiri ofisini, amemwajiri nyumbani. Anamwamini, anampa mpaka siri za hati za nyumba yake, siri nyingi sana ambazo hawezi kumpa hata ndugu yake wa karibu. Mpaka mwenyewe mtu anakuja kushtuka, unakuta yule mfanyakazi ameshamuumiza ama ameshamuibia kwa kiwango kikubwa sana. Hata ndugu akimwambia, mbona tunagundua mfanyakazi wako kwenye biashara au wa ndani ana vitu anavifanya, anakwambia hamna, haiwezekani anifanyie hivi. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza kuna nguvu za giza ambazo hawa wafanyakazi wanakuwa nazo. Sio wote wabaya, nisiseme afu ukamfukuza mfanyakazi wako. Unaweza ukamwona ni ndugu yako au ni mke wako, mume wako, anajaribu kukuambia kwamba kuna mambo ya siri anayofanya aidha ni mfanyakazi wako. Ukaona mbona huyu mke namshauri haelewi, au huyu baba mbona namueleza haelewi. Usimlaumu mume wako au mke wako. Jua tayari kuna nguvu ya giza. Kuna shuhuda ya mama mmoja, walikuwa wanamwamini sana mfanyakazi wao sana sana. Siku ya siku wakamsimamisha kazi. Ilipita miaka kama 9 hivi. Tumefanya kanisani, tulikuwa tunafanya maombi ya kufichua kila adui yeyote, hata kama ni miaka 10, miaka 5, tukafichua kila kinachotesa familia. Yule dada ametoka kanisani, anaingia tu getini, anakuta mtu kalala kwenye kaburi la mama yake mchana saa 9. Kumwangalia anakuta ni mfanyakazi wao wa ndani ambaye aliondoka miaka 9 iliyopita. Wanamuuliza, hana maelezo yoyote. Wakambeba wakamleta kanisani. Kwanza kumwombea, akaanza kutoa siri za matatizo yote ambayo amekuwa akifanya na mateso ambayo amekuwa akifanya. Aliongea siri nyingi sana. Siku ya ibada ya tarehe 2 itakuwa ni siku yako ya suluhisho la matatizo yako yote, changamoto zako zote katika familia yako. Yamkini ukakosa kabisa, mtoto wako yuko nje ya nchi, ama wagonjwa wako mikoa ya mbali, na hapa kanisa letu liko Dar es Salaam Mbezi Beach. Njoo na picha yake. Aidha ni picha za watoto wako wanaoishi nje ya nchi au nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, njoo na picha yake. Lakini ikiwa imeshindikana sana, lakini ni vyema kama inawezekana, aidha hana nauli ama hana nini, bora mumfate au mchangie nauli aje physically yeye kama yeye. Kwa kama itashindikana, njoo na picha yake. Na vyema atakayekuja na picha yako, kama ni mtoto wake, vyema mzazi uje na picha ya mtoto wako ama kaka yako, ndugu au mama yako, kama itashindikana zaidi. Lakini ni vyema sana uweze kuja kuyapa, mpe nafasi ya kwanza Mungu kwenye maisha yako, ili na yeye akupe nafasi ya kwanza ya kukufungua. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ambaye una wagonjwa, leta wagonjwa wa aina zote. Si mimi unayeniona nitakayewaponya hao wagonjwa, yupo Kristo ndani yangu atakayewaponya. Wenye matatizo ya ndoa, njoo, Mungu atatoa suluhisho ya ndoa yako. Wenye watoto ambao hawajaolewa, mabinti, wadada, umekuwa ukihangaika mpaka unawaza kwamba umekata tamaa ya kuolewa, hujaolewa. Wakaka unahangaika kutafuta mke wa mwili. Matatizo yoyote ulionayo ya kijamii, na kukaribisha sana katika ibada hiyo ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 2.
Kumbuka, ibada ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2018, kanisa la Omega lililopo Mbezi Beach Africana, karibia na Sea Breeze Apartment. Muda ni saa 2 kamili asubuhi. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0719383033. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Na nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ndugu mtazamaji wa video hii na msikilizaji wa video hii, Baba, ninamwombea amani ya Kristo ndani yake. Mkumbushe Roho Mtakatifu, sema hiki alichokisikia wakati wote kizunguke katika masikio yake. Yamkini kuna mgonjwa ambaye ameteseka, yuko kitandani, wala yamkini hatoweza kuinuka, ilikuwa adui amekusudia kumuua kabla ya hiyo ibada. Naamuru sasa uzima uingie ndani yake, hatakufa bali ataishi, apone, awe mzima na aweze kuhudhuria katika ibada hiyo. Kuna watu ambao shetani amekusudia kuwapoteza na kuwakata kabisa, kuwaua mwaka huu kabla hujaisha. Na haribu kila roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naita damu ya Yesu Kristo, nafunika wote wanaonitazama na wanaonisikiliza katika nyumba zao, miimo ya milango yao, vizingiti vyao, na paka damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ungana nami kusema amen. Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akuangazie nuru na kukupa amani.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.